Tuna timu nzuri na nilipata kuwaambia wenzenu timu yetu ya msimu huu, hata nyie wote msiposema mawe yatazungumza kwamba Young Africans tuna timu bora sana msimu huu. Sasa hiyo timu bora ambayo tuko nayo kwenye makaratasi ni kazi ya Miguel Gamondi kuigeuza kuwa timu tishio kiwanjani. Ndio kazi kubwa ambayo anaifanya kuanzia kwenye pre-season kuelekea kwenye maandalizi ya kuanza msimu. Hiyo timu bora ambayo tuko nayo in terms of quality players tuigeuze iwe timu tishio kwenye pitch. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha kwa sababu kwenye kila eneo tuna wachezaji bora zaidi ya wawili kwenye eneo hilo. Sasa hawa wachezaji bora kwenda kuwatumia inabakia kuwa kazi ya Miguel Gamondi, na sisi tunamwamini, ndio maana tumeongezea mkataba na tunaamini atakwenda kuifanya kazi nzuri kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Binafsi issue ya Azizki ilikuwa gumzo sana, wengi wao wakiamini kwamba haiwezekani, pengine kutokana na dau ambalo amekuwa akipokea kutoka kwa timu kubwa sana barani Afrika. Mnaenda kuwa na Azizki na Clatous Chota Chama, wachezaji wenye CV kubwa, mishahara mikubwa. Binafsi Young Africans mnaenda kufaidika vipi na wachezaji hao?
Kwanza nafikiri ingepatikana siku moja ya kitaifa ambayo ingeitwa Hersi Day, alafu watu wote wa mpira, watu wote wa Tanzania wakaiadhimisha siku hiyo kwa furaha na kumpongeza injinia wetu Hersi Said, rais wa klabu Young Africans, kwa mambo makubwa mawili ambayo ameyafanya. Jambo la kwanza, kuhakikisha wachezaji bora barani Afrika wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC. Unajua thamani ya ligi yetu inakwenda sambamba na thamani ya mpira unaochezwa, lakini pia na quality ya players ambao wanapatikana kwenye ligi. Kazi aliyoifanya Engineer Hersi Said kupambana na majiant wa football barani Afrika, kumbakisha Azizki hapa si kazi nyepesi, lakini kazi aliyoifanya Engineer Hersi Said kuhakikisha anamshawishi Clatous Chota Chama anakuwepo kwenye kikosi chetu pia si kazi nyepesi. Kazi ya kuhakikisha hawa wachezaji wote sasa kwa ujumla wake wanakuwepo kwenye timu yetu ni kazi nzuri ambayo inaipa thamani pia ligi yetu, inaipa thamani pia Yanga yetu na inautangaza zaidi mpira wetu. Leo hii story ya Azizki imekuwa gumzo barani Afrika. Amesalia hapa Young Africans. Watu watazungumza kuhusu Azizi, watazungumza kuhusu Yanga, watazungumza jinsi gani mpira wa Tanzania umekuwa kuweza kushawishi wachezaji bora wasitamani kutoka, wabakie kucheza hapa. Nafikiri tungeandaa Hersi Day na tukala ubwabwa, tukachinja ngamia, tukasherehekea kuwa na kiumbe cha aina hii kwenye football yetu.
Watu wengi wakisikia Pacome, Chama, na msimu uliopita ulikuwepo na wewe ukisikia kwamba watu wengi wakiwalinganisha wachezaji hao wawili, lakini ukiangalia sasa hivi kuna Zouzoua, kuna Max Nzengeli pale, wanauliza kweli inaweza kuwa kuwaje? Kwa sababu kocha ametoka hapa, tunatamani tusikie kwa wewe pia afisa habari, maana alisema pia na hilo pia amekuachia kuwajibu watu wa mitandao.
Sisi kimsingi tuna roho mbaya. Sisi kimsingi tuna roho mbaya na tumedhamiria kufanya kitu kibaya sana msimu huu unaokwenda kuanza. Msimu uliopita tumefunga watu goli 5-5, michezo karibia 9 au 10 hivi, wao wamechukua 5-5. Tumeongeza quality kwenye timu yetu, lengo kubwa ni kuongeza pia kiwango cha dozi. Kama mtu alichukua 5 kwa timu tuliyotengeneza, ikipigwa vizuri atachukua mtu 10 hapa kwenye ligi yetu. Lakini pia tumetaka kuongeza quality kwenye timu yetu kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende kule tukapambane kweli tuweze kufanya vizuri. Sisi mwaka huu tuna timu ya kuitetemesha timu yoyote ile barani Afrika, yoyote ile, awe Ahly, awe Mamelodi, awe Express, awe yoyote, tuna uwezo wa kumtetemesha kwa sababu huyu Stephane Aziz Ki huyu tuliyekuwa naye, hao Wydad, Belouizdad, Raja, Ahly, sijui nani, wote walikuwa wanamgombea. Tunaye sisi, maana yake tunao wachezaji bora wa kuweza kutetemesha hivyo vilabu vikubwa. Sasa hii timu ambayo umeizungumzia hapa, lengo letu kubwa sisi namba moja ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Ndoto yetu kama Yanga tunataka kuwa timu ya kwanza kuuleta ubingwa wa Afrika kwenye ardhi hii, Caf Champions League. Nazungumzia ubingwa wa Afrika, msije mkachanganya, sababu Afrika pia kuna mashindano mengine ya Ndondo Cup huwa yanaendelea wakati ligi ya mabingwa nayo ikiwa inaendelea. Nazungumzia Caf Champions League. Yanga tuna dhamira ya dhati ya kuleta ule ubingwa hapa kwenye ardhi hii. Sasa hiyo dhamira ya dhati huwezi kuizungumza kama huna kikosi cha namna hii, Huna technical staff iliyoshiba, huna viongozi wenye akili kama ambao tunao Young Africans. Hao wote ndio wanatengeneza vision ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tunaamini tunayo timu ya kwenda kuitisha timu yoyote ile barani Afrika msimu huu.
Tuliona ilitoka taarifa ya Young Africans kupewa mwaliko kwenda kushiriki michuano ya Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Pengine mipango ya safari iko vipi na mambo mazima ya maandalizi?
Yes. Kwanza niweke sawa hii ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kambi yetu ya maandalizi ya msimu inafanyika hapa Tanzania, Avic Town, kama kawaida ilivyokuwa misimu yote. Kilichoongezeka msimu huu ni mialiko mbalimbali ambayo klabu yetu imeipata kwenda kushiriki kwenye haya mashindano ya pre-season. Na haya mashindano ukialikwa, maana yake wanaokualika wanagharamia kila kitu. Kwa hiyo ukiwa mvunja kuni huwezi kualikwa. Ukiwa timu yako inawavunja kuni wengi, watu hawawezi kuona thamani. Ukiona mtu anaalikwa, panalipwa gharama zote, timu inakwenda, maana yake kuna thamani ipo ambayo unakwenda kuipeleka kwenye haya mashindano husika. Sasa tuna mashindano mengi ambayo tumealikwa. Tumetangaza Toyota Cup, lakini tumealikwa pia Emirates Cup, nafikiri mnafahamu. Tulikuwa tukacheze Emirates ambayo wanashiriki Arsenal, wanashiriki AC Milan. Yes, tumealikwa pia na Madrid pia.
Ipo.
Yaani mlialikwa, mwaliko umekufa ama bado upo?
Timu zote ambazo tunaendelea kufanya tathmini twende wapi. Kuna mashindano mengine yanafanyika wapi huku Thailand ambayo Man City wapo, nani hawa? Nafikiri na PSG watakuwepo. Yes, tumealikwa pia huko. Kwa hiyo tunafanya tathmini kuona ni wapi ambako tutakwenda na ratiba yetu ya pre-season isiharibike. Unajua hapa muhimu sana ni kuandaa timu. Ndio maana tunatenga muda wa kutosha ambao tutaandaa kwa timu yetu ili tukitoka tukacheze mechi kweli. Na mtakuwa mashuhuda. Tukitoka hapa tutacheza na timu kubwa kweli. Yaani si Yanga imetoka hapa kucheza na timu kubwa. Yanga haiwezi kutoka hapa ikaenda kucheza bana timu ya wavunja kuni huko Ulaya au ni timu za madaraja ya juu kama ni ligi kuu Faransa, ligi kuu England, ligi kuu Ujerumani, ligi kuu wapi, timu za madaraja hayo.
Na wakati huo ngao ya jamii iko hapo pia ya Bongo hapo.
Hii mechi ya tarehe 8 ni mechi ya kumla pweza gizani. Huwa haitupi pressure sana. Pressure kubwa tuliyokuwa nayo ni kuandaa timu kwa ajili ya Caf Champions League. Huko ndiko maana tunaandaa timu yetu ya pre-season, tutakuwa na muda gani hapa timu ijiandae, na tukianza safari tukacheze mechi ngapi. Kwa hiyo ya Kaizer, kwa sababu Kaizer nao ni marafiki zetu, walikuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi, tumewapa wao priority kwanza tukacheze Toyota Cup, na tumewaambia watuandalie utaratibu jinsi gani ile kombe litakuja Tanzania. Yaani tutakwenda afu watupe utaratibu wa kulibeba kurudisha huko. Alafu kuna tournament nyingine kama tunatarajia hizo, tunaendelea kuangalia tukisafiri timu itaathirika kiasi gani, umbali na nini na nini. Nafikiri kesho tutakutana tuzungumze, tutakuwa tumesha final viongozi leo, tutakutana kesho tupe taarifa rasmi ya pre-season yetu.
Msemaji, kwa kumalizia hapo, tumeona kwamba usajili unaendelea.
Utauliza taratibu taratibu. Najua kuna maswali hapa ya Chama, Pacome, Dube, hapo mengi.
Ya, tumeona kwamba usajili unaendelea na pengine msimu huu imekuwa tofauti sana kwa sababu hatuoni kwenye ukurasa thank you zikiendelea. Swali langu ni kwamba wachezaji wameshaanza mazoezi na jezi ambazo wanazitumia kama tulimuona Aziz Andabwile kavaa namba 2, jezi ilikuwa inavaliwa na Ibrahim Bacca na Bacca hatumuoni hapa mazoezini.
Ibrahim Bacca, yes. Yes.
Clatous Chota Chama anavaa jezi namba 20 iliyokuwa inavaliwa na Zawadi Mauya. Tunaona pia Jonas Mkude hayupo. Pengine hizo thank you kwa wachezaji hao tayari zimeshaisha ama wako wapi sasa hivi na tayari pre-season imeanza?
Kwanza niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, msije mkatoka hapa mkaingia chaka, niwasaidie. Jezi ambazo zinavaliwa kwenye maandalizi haya sio jezi official zinazotumika na wachezaji wetu msimu utakapoanza. Msije mkaenda kuandika huko Chama namba 20, sijui fulani namba ngapi. Jezi ovaliwa zote hapa sio jezi official. Jezi official mtaziona pindi tutakapozindua jezi zetu za msimu ujao. Tukizindua zile jezi mtaona namba.